Na wale chipukizi. Tunatambua uwepo wa mafanani mbalimbali, wasomaji wa Qur'ani wa tajwidi wakiongozwa na Imam Hassan, Sheikh Farhani, Imam Hussein bin Sheikh Adam Ahmad na wengine wote hawa, Sheikh bin Ayub na wengine. Vile vile tunatambua wageni wetu wote mliofika ambao mmealikwa na majirani ambao mliofika. Kwa niaba ya Sheikh Sharif Mikidadi Robert Matongo, nyote tunawatambua. Falilahi alhamdu. Baada ya maneno haya, nimkaribishe kaka yetu Sheikh Anwar bin Abdullah maarufu tunamwita Mwamba, mtoto wa Temeke. Ye kwa niaba ya familia atatoa shukrani za mwisho na
Wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mimi moja kwa moja kwa niaba ya mzee wetu, mlezi wetu katika familia hii, baba yetu mzee Yasini Mzinga, tunatoa shukurani za dhati sana. Natoa kuanzia huko kwa sababu Sharifu yeye pia yuko chini ya wazazi bado. Baba kasimama, maskini umri wake umekwenda, lakini tumemuona na wengi tunamjua. Anasema na tunasema hakuna cha kuwalipa, kilichokuleteni hapa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Atawalipa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ziada. Ila kauli kutoka kwa Sheikh Sharifu ameniambia niseme maneno matatu. Anashukuru kwa kufika, patafutariwa hapa kile ambacho utapenda kufutari, na utafuturu kwa mara unazotaka kufuturu, ikiwa mara 8, 10, na usione haya ikiwa utataka kubeba na nyumbani nao wakapate zile sambusa na vingine, baada ya watu kuwa washashiba. Lakini vile vile Sharifu anasema baada ya kusha hayo mahaba makubwa haya sio mchezo, kwa sababu sasa hivi jamani tumeondoa mahaba yale ya kinyumbani ya kimji. Sheikh Maxim Bwana, Yahya Maxim Bwana, babake Sheikh Yahya hapo, Sheikh Rajab anajua Kariakoo kipindi kile watu wanafuturu nje, alafu majamvi yanawekwa, mahaba yale hamna. Sasa tukikutana namna hii unayakumbuka. Sheikh Rajab Maxim Bwana huyu hapa mwenyeji wa Kariakoo, maana huyu atamtaa nao Kariakoo. Sasa mahaba yale hakuna, watu wanafuturu vyumbani. Sasa tukikutana namna hii mahaba yanakuwa makubwa. Ndugu yangu Maulana Al-Habshi anakumbuka juzi kati kuna jirani yetu kule Temeke aliwaambia wapangaji wake, Ramadhani inaanza tutafuturu pamoja. Wapangaji sio majirani, wapangaji wakasema tutafuturu pamoja. Kweli watu wakatoa futari siku ya kwanza zikawekwa nje. Wakati wa kufutari yule bwana mwenye nyumba akaweka samaki juu ya muogo wake, kaweka kuku, kaweka nyama za kuchoma. Wale wapangaji wake wana miogo na maharage. Sasa wamepangana watatu, kaanza mpangaji wa kwanza, wa pili, wa mwisho baba mwenye nyumba. Yule mpangaji wa mwisho baada ya tonge tatu akanyosha mkono kwenye sahani ya baba mwenye nyumba kuchukua nyama. Baba mwenye nyumba akasema, unaona sasa, niliwauliza mimi kwa maana tutafuturu pamoja. Akamwambia si tunafuturu pamoja. Sasa mbona unaruka kijiji? Unaruka kijiji, yani kijiji ile sahani ya katikati kairuka karukia kwake. Sasa hapa hakuna kuruka kijiji, tutafuturu tutakavyotaka, tuseme inshallah. Lakini la mwisho ziada, Sheikh Sharifu anamalizia kusema, Sheikh Rajabu pamoja na Sheikh Ali, msisahau kuorodhesha kile alichokiambia, mkamsahau mmoja katika watu. Sasa hivi nimrudishie muongozaji, yeye ataongoza baada ya adhana na swala. Tutakwenda kwendaje pale ili tumalize jambo. Shukran sana inshallah.
Naam. Kutokana na muda sasa hivi nadhani tupate adhana tuswali. Yahya Bihaqi, wewe adhini na Baada ya adhana inshallah swala, bado mwalimu atakuwa na nafasi inshallah.